Anasema ajali za barabarani ni tishio la kimaendeleo. Wananchi wasijichukulie sheria mkononi, ni maoni ya mhariri wa gazeti Jambo Leo. Wakati mhariri wa gazeti Mwananchi anasema serikali ijipange kukabili upungufu fedha za ukimwi. Na mhariri wa gazeti Mzalendo anasema tume ya walimu itatue changamoto, na nitakusomea kwa ufupi maoni ya mhariri huyo wa gazeti la Mzalendo. Anasema walimu kwa muda mrefu wamekuwa wakilalamika changamoto mbalimbali zinazosababisha uwajibikaji wao kutofikia kiwango kinachohitajika. Miongoni mwa mambo yaliyokuwa yakilalamikiwa ni pamoja na kutokuwa chini ya chombo kimoja kinachosimamia ajira na uwajibikaji wao. Hivi sasa walimu wamekuwa wakihudumiwa na taasisi tatu za serikali ikiwemo Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI na Tume ya Utumishi wa Umma. Jambo hili lilikuwa likipigiwa kelele na wadau mbalimbali wa elimu na kutajwa kuwa ni miongoni mwa changamoto zinazosababisha sekta ya elimu kutopiga hatua kwa kiasi kinachostahili, kutokana na ukweli kuwa serikali iliamua kupeleka mswada wa sheria ya tume ya walimu bunge ili upitishwe na kupitishwa na wabunge. Mswada huo pamoja na mambo mengine unakusudia kutungwa kwa sheria ya utumishi wa walimu na kuanzisha tume ya utumishi wa walimu. Mwalimu huyu ameendelea kusema kuwa kutokana na malalamiko haya ya walimu, bunge limepitisha mswada huo, hivyo inapaswa kupongezwa kwa hatua hiyo kuwa katika kufanikisha upatikanaji wa utatuzi wa changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na usimamizi wa karibu wa walimu. Hata hivyo, mhariri huyo anahitimisha kwa kusema kuwa kukamilika kwa hatua hii kutaongeza nguvu na kufanikisha mpango wa serikali wa kupanua elimu kwa kujenga shule za sekondari kwa kila kata ambazo kwa kiasi kikubwa zimeongeza idadi ya wanafunzi wanaomaliza kidato cha nne hapa nchini. Ndivyo anavyohitimisha mhariri wa gazeti Mzalendo. Anasema tume ya walimu itatue changamoto. Na kwa sasa anaangazia habari za michezo, nikianza na gazeti mahususi la michezo za spoti katika ukurasa wa kwanza lenye laandika mamilioni ya Okwi ni haya, Bushiri asema KMKM ipo vizuri, ni habari nyingine, lakini Yanga yamwekea kigingi Msuva. Na ukurasa pili kuhusiana na mamilioni ya Okwi Simba ni haya, ni uongozi wa Simba umeeleza kwamba mshambuliaji Emmanuel Okwi amefanikiwa vipimo na kusajiliwa kwa dola za Kimarekani 110,000 kwenye klabu ya Denmark. Bushiri asema KMKM imeiva. Kagame ni kocha wa wawakilishi wa Zanzibar katika michuano ya kombe la Kagame timu ya KMKM. Ali Bushiri amesema matayarisho ambayo ameyafanya hivi sasa yamefikia asilimia 85 na kikosi chake kipo tayari kwa ajili ya mapambano. Kocha awakubali makipa chipukizi Simba ni habari nyingine, lakini pia laandika Yanga yamwekea kigingi Msuva. Ni winga Simon Msuva amesaini mkataba mwingine wa miaka miwili na kuendelea kuchezea Yanga inayojiandaa na kombe la Kagame, ligi kuu ya Tanzania bara na ligi ya mabingwa Afrika. Na ukurasa wa nyuma kwenye gazeti hili ni habari za kimataifa, ambapo kuna habari inasema ndani ya Old Trafford hatimaye kiungo wa Bayern Munich Bastian Schweinsteiger amekubali kujiunga na Manchester United na kwenda kuungana tena na meneja Louis van Gaal. Gerrard asema Sterling anakosea ni habari nyingine katika ukurasa wa nyuma kwenye gazeti za spoti. Inasema nahodha wa zamani wa England na Liverpool Steven Gerrard ameshutumu vikali mwenzake wa awali na winga nyota Raheem Sterling kwa kuendelea kushinikiza kuondoka Anfield. Na gazeti Star Sport lenye laandika hotuba ya Rais Kikwete ya mgusa Diamond, lakini mzungu Simba Sports Club ataja kilichompeleka Lushoto. Hakukaliki ushindani wa wagawa wachezaji. Projim anika vikosi viwili vya mauaji ni habari nyingine katika ukurasa wa kwanza, lakini pia laandika striker Mwingereza Azam FC aibu tupu. Sechi aanza kujinoa Arsenal ni habari katika ukurasa wa pili kwenye habari za kimataifa katika gazeti Star Sport. Inasema hatimaye kipa Petr Cech amejiunga na timu yake mpya Arsenal baada ya kipa huyo wa zamani wa Chelsea kuanza mazoezi kwenye viwanja vya London Ijumaa. Marcelo aongeza mkataba Madrid ni habari nyingine. Na kuhusiana na habari ya kukaliki niliyokujuza katika ukurasa wa kwanza ni Yanga hii haikamatiki. Hivi ndivyo unavyoweza kusema ukiwa ni shabiki wa Yanga na unafikia mazoezi ukishuhudia timu hiyo ikijiandaa na mashindano ya kombe la Kagame na ligi kuu Tanzania bara. Rekodi striker Mwingereza Azam aibu tupo. Hii rekodi haijakaa sawa. Klabu ya Azam imewaleta wachezaji wageni watatu hivi karibuni, akiwemo mchezaji wa zamani wa timu ya Uingereza Ryan ambaye katika mechi 75 amefunga mabao 7 tu.
Na ukurasa nyuma kwenye gazeti ile onyo kali, Van Gaal amtaka Depay aoneshe cheche mapema, lakini pia Sterling anza matizi Liverpool ni habari nyingine. Wakati gazeti Star Sport likiandika Simba Sports Club ni dozi kamili, Tambwe awahofia ngoma Busungu, Gerrard akasirishwa na Raheem Sterling. Na katika ukurasa nyuma kwenye gazeti hili limeandika Schweinsteiger atua Man United, Gerrard akasirishwa na Sterling ni habari nyingine katika ukurasa wa nyuma kwenye gazeti Sport Leo. Na kwa sasa nakamata gazeti Mzalendo katika ukurasa wa michezo lenye laandika ngoma mikononi mwa polisi, Mel B afunika California, Majuto ageukia wanasiasa ni habari nyingine katika ukurasa wa michezo kwenye gazeti Mzalendo. Majuto ageukia wanasiasa ni mchekeshaji maarufu nchini Amri Athumani Mzee Majuto amewataka wakazi wa Tanga kuwa makini na sera za wagombea ili kuchagua kiongozi bora atakayewaletea maendeleo. Ngoma mikononi mwa polisi ni habari nyingine, lakini Mel B afunika California. BSS ya mkuna Madam Rita ni shindano la kusaka vipaji vya muziki la Bongo Star Search limeanza kwa kishindo kanda ya Ziwa likiwa na lengo la kusaka vipaji vya muziki nchini. Wastara avalia njuga walemavu ni habari nyingine katika kurasa za ndani kwenye ukurasa wa michezo katika gazeti Mzalendo. Na kwa upande wa gazeti Mwananchi katika ukurasa wa michezo, Messi atia doa urafiki wa Simba Azam. Ni usajili wa Ramadhani Singano Messi kutoka Simba kwenda Azam kwa mkataba wa miaka miwili umeanza kuibua hisia za ushindani na uhasama mkubwa baina ya timu hizo mbili ambazo awali zilidhaniwa na wengi kuwa ndugu. Serena atoa taji la tennis Wimbledon ni habari nyingine katika ukurasa wa nyuma kwenye gazeti Mwananchi. Lakini pia Tanzanite ya loa nyumbani ni ndoto za timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania chini ya miaka 20 Tanzanite kucheza fainali za kombe la dunia mwakani zimeingia doa baada ya kufungwa bao 4-0 na mabinti wa Zambia. Na kwa upande wa gazeti Jambo Leo katika ukurasa wa michezo, Okwi aipa jeuri Simba mamilioni yake kutumika kuboresha timu. Ni uongozi wa Simba umesema wamemuuza mshambuliaji Emmanuel Okwi kwa timu inayoshiriki ligi kuu ya Denmark kwa ada ya dola 110,000 ambazo ni sawa na milioni 238,980,500. Safari hii haitatoa kibali cha uhamisho wa kimataifa, lakini hadi ilipo kwanza. Yanga Kombaini Polisi Taifa Leo ni habari nyingine inasema mabingwa wa ligi kuu Tanzania Yanga leo watacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Kombani ya Polisi kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam, huku mchezaji Godfrey Mwaishiuya akikosekana kutokana na umajeruhi. Serena Williams bingwa Wimbledon ni habari nyingine. Wakati gazeti Zanzibar Leo linaandika Tanzanite kama kaka zao wapigwa 4-0 nyumbani na Zambia. Ni timu ya soka taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 20 The Tanzanites imeanza vibaya mbio za kuwania tiketi ya fainali za Afrika baada ya kufungwa bao 4-0 na Zambia. Na msikilizaji wa Star kumlazi na mtazamaji wa Star TV, na kwa sasa basi nahitimisha kipindi cha Tuongee Magazeti. Naitwa Immaculate Gloria na kutakia Jumapili njema. Naendelea kutazama kituo chako bora cha matangazo cha Star TV.